Mdogo wako Sandra yuko wapi?
Unamfahamu mpaka Sandra?
Ah, toka. Toka. Toka nakwambia, toka. Toka.
Mapenzi.
Baya banguyo, baya banguyo. Baya banguyo, baya banguyo. Baya banguyo, baya banguyo. Ndio. Baya banguyo, baya. Go go go. Ah? Wewe si redio wewe.
Baba, nimekuja tuongee. Nilikuja hapo umenifukuza na mawe. Naomba tuongee basi babangu.
Hapa kuna wajumbe hapa, kuna mikutano hapa. Hapa kuna mikutano. Toka!
Mimi na shida na wewe. Nipe basi hata dakika 5 tu. Mama anaumwa sana.
Bwana nimpige afande. Halo. Ana shida. Ah, toka. Toka. Ah, kwenda huko. Toka. Pa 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 pa. Toka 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 toka. Ilo. Ilo.
Najua unanipenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe.
Lemi. Lemi. Mimi njoo mara moja. Tumesalimiana tokea asubuhi.
Hamna mama, tujasalimiana. Shikamoo.
Marahaba. Naomba nikuulize kitu wewe. Hivi una matatizo yote na kaka yako Twizy?
Matatizo? Ah, hapana mama. Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nawajua vizuri sana wanangu. Lakini na kaka yako sasa hivi hamko sawa.
Hamna mama. Tatizo lako nawaza sana. Mbona mimi na kaka Twizy tuko sawa tu?
Lemi mwanangu, naomba ukumbuke kitu kimoja. Hakuna siri inayodumu duniani milele.
Ngoja, nauli 500 2 7 na.
Lemi vipi? Watu wanakurupushana sana. Ujue leo kama siku ya mapumziko.
Kuna jambo aliko sawa. Kuna mtu yeyote ulimwambia kuhusu swala langu la mimi na Twizy? Mama akaniuliza swali ambalo sio la kawaida leo. Na ndio maana nahitaji majibu kutoka kwako.
Sijamwambia mtu chochote. Kwa nini nifanye hivyo? Kwani kuna shida gani? Kama pesa unanilipa vizuri.
Unajua nini? Mama yangu akishaanza kushuku kitu, kila kitu hakitokuwa sawa. Kila kitu kinaenda kuharibika.
Lemi, siri zako ziko salama. Unajua sisi tuna professional wa kutunza siri za watu. Kwa nini nitoe hiyo ya kwako?
Sawa, nakutegemea sana ndugu yangu. Tafadhali usije kuniangusha katika hili.
Usiwe na wasiwasi.
Mbona umekuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Baba, nimekuja tuongee. Sandra hayupo. Baba, naomba unisamehe. Nilikuwa sifahamu kitu. Laiti kama ningejua na kweli ningekuja kukutafuta mapema.
Mwanangu.
Mama anaumwa. Mama anaumwa sana.
Hali yangu. Au. Cheka. Hilo. Cheka. Hilo. Wo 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 wo.
Fahamu mpaka Sandra.
Toka. Toka. Toka nakwambia, toka. Toka.
Narudi nyumbani mama hayupo. Hata kunipigia simu kuniuliza kimenikuta nini hakuna. Mama, mbona umechelewa kurudi na wewe sasa? Kwa hiyo hutaki hata kujua nimekutana na nini huko jalalani. Mati. Alo Mati. Alo.
Halo,
Vipi, mbona simu usiku?
kuna shida Mai?
Shida?
Eh,
Shida gani?
Lisa kaondoka na kaka Twizy sasa hivi usiku.
Unasemaje wewe?
Eh, kaondoka naye na mimi hata simuamini kabisa Lisa. Wafuatilie kama una muda au kama upo karibu.
Sasa Mati, umeruhusije Twizy ameondoka na Lisa usiku sasa hivi?
We Lisa unamjua mbishi Mai.
Jaribu kutoka hapo, kama bado hawajatoka naomba umpe simu Twizy niongee naye. Nenda. Hivi Lisa ana nini? Saa 8 sasa hivi anatoka na mtu. Simu ya Twizy haiti.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Huyu Lisa. Twizy, shika simu yangu basi. Huyu Lisa ana nini lakini? Twizy hajawahi kukata simu yangu. Huyu ni wewe Lisa.
Kwa umeamua umzimie simu kabisa, si ndio? Lisa, unijui vizuri. Nitakukomesha.
Toka bwana.
Mimi nataka niwe karibu yako. Mike bwana.
Hem, niacha. Kwaje tumelala wote?
Mai, nimekusubiri sana leo, lakini sijakuona unawasili nyumbani. Kuna shida?
Kuna mambo tu nayapitia, lakini nitajitahidi baadaye nitakuja.
Kuna usalama lakini?
Usijali, ni masuala tu ya kifamilia.
Sasa ngoja nikwambie Mai. Kaka Twizy na Lisa jana wamerudi usiku wa manane. Na inavyoonekana Lisa alilala chumbani kwa Twizy. Maana walikuja wamelewa sana.
Twizy kalewa? Twizy si ni mgonjwa yule?
Ndio maana nimekuja kuongea na wewe Mai. Twizy ni mgonjwa na anakoelekea sasa hivi sio pazuri.
Sawa. Basi mimi nikija nitaongea naye. Lakini uhakikishe kama ni kweli Lisa alilala kwa Twizy, sije kama unaongopa.
Mai, mimi nampenda sana kaka Twizy. Na ninafurahi sasa hivi afya yake inaendelea kuimarika. Naumia sana ninapoona Lisa anamharibu Twizy. Anampeleka kwenye njia ambazo sivyo. Naomba uongee naye, najua wewe ndio msaada wake.
Usijali, nitajitahidi kwa hilo.
Sawa, mimi naenda. Asijue tu mtu kama nimekuja kwenu. Najaribu tu kutoa msaada kwa kaka Twizy ili asije akazurika.
Usijali, nakuelewa dia. Limeisha.
Baadaye.
Hivi Lisa, kwa hiyo ameamua kabisa kumnywesha pombe Twizy? Amuonee hata huruma na afya yake jinsi ilivyo? Au ndo alikuwa anatafuta sababu ya kulala naye? Sawa, mimi nitaongea na Twizy. Na wewe Lisa, nitakutafuta kwa muda wangu.
Najua unanipenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni